Mimi nimekuja na mambo machache ambayo nataka kuambia viongozi wenzangu, wanachama wenzangu wa Ushetu. Nimekuja na jambo la kuwaongelea la mikopo ya asilimia 10. Mheshimiwa mbunge amesema kama watu wengi wamepata mikopo, vikundi vya kina mama, vijana wamepata mabodaboda, lakini kwa muda mikopo ile ilisitishwa. Na ilisitishwa kwa sababu maalum. Kweli si kweli jamani? Naam. Imesitishwa kwa sababu kulikuwa kuna figisu figisu zinaendelea na wanachama wakasikitika. Lakini kipenzi chetu Dr. Samia, kwa vile anawapenda wananchi wake, akaona hapana, sitaki wananchi wangu wateseke. Akaifunga mikopo ili kurekebisha miundombinu ikae sawa. CCM oye! Sawa. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kusubiria mikopo yetu ya asilimia 10 za halmashauri. CCM oye! Lakini kubwa kuliko mikopo, mwanzo ilikuwa inatolewa kwa vikundi, lakini kwa sasa hata mtu mmoja mmoja anachukua. Tumeelewana eh? Dr. Samia oye! Nani kama Dr. Samia? Sasa hivi mikopo sio lazima kwa vikundi. Ukiamua mwenyewe kuenda kwa kikundi sawa, lakini ukiamua kwenda mtu mmoja mmoja pia mnaruhusika. Mnaweza kwenda kuchukua mikopo mtu mmoja mmoja. CCM oye! Na jengine, mikopo haina riba. Mmeona mambo eh? Ukichukua 100,000 unarejesha 100,000. Ukichukua 200,000 unarejesha 200,000. Kina baba oye! Kina mama oye! Kwa hiyo niwahamasishe sana wananchi wenzangu mliojitokeza hapa kwa wingi sana. Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda mno. Mjiandae kukopa mikopo.
Mama Samia!
Asanteni sana. Mjiandae kwenda kuchukua mikopo. Lakini kizuri zaidi, mikopo sasa hivi itakuwa haitoki kwenye halmashauri. Mikopo itakuwa ni benki moja kwa moja. Mnakwenda kuchukulia mikopo benki. Kuna benki maalum ambazo zimeidhinishiwa kutoa mikopo hiyo. Na hizo benki kupitia mbunge pamoja na madiwani wake, wao ndo watakuwa waratibu wa kupita kijiji kwa kijiji, kata kwa kata kutoa elimu ya mikopo. Kwa hiyo mtapewa elimu ya mikopo na watu wenyewe wa benki. Niwahamasishe sana na niwasihi wananchi wenzangu, muda ukifika mabenki yakija, mjitokeze kwa wingi namna hii ili kusudi mpate elimu ya mikopo, kwa sababu utaratibu wa mwanzo na utaratibu wa sasa hivi ni tofauti. Kuna vitu vimebadilika, ili kusudi msije mkapata watu matapeli wakawatapeli nyinyi. Mupate elimu ya mikopo, mjue namna gani mnapata mikopo hiyo. Kwa hiyo niwahimize sana sana kina mama na kina baba, mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya mikopo hiyo. CCM oye! CCM oye! Lakini jengine niwahimize, tujitahidini kusema mazuri. Mkikaa nyumbani, baba na mama, marafiki, mashoga, ndugu na majirani, mueleze mambo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya.